Kwa hivyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako Yesu natoa. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru sana katika siku ya leo ambayo umependa tena niweze kusimama mahali hapa kuzungumza na watoto wako Bwana. Naomba utusamehe na ututakase kwa damu yako, na uniweke msalabani, isionekane mimi ila wewe tu ukapate kuonekana. Na ubariki neno lako hili Bwana, likaweze kutubarikia, na Bwana tukaitafute njia yako iliyo sahihi katika utukufu wa jina lako. Tubariki sote katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Ninaomba tuweze kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya pili, na pengine nitaenda mpaka aya ya 3. Na somo la leo nimelipatia kichwa kinachosema, je, watu wema wote wataokolewa? Hilo ni swali. Ni swali kwa kweli. Je, watu wema wote wote unaowafahamu duniani wote wataokolewa? Ni swali. Unaweza ukawa na majibu yake na mimi naweza nikawa na majibu yangu, lakini Biblia ina majibu ya mwisho kabisa ya uhakika. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza naanza kusoma. Palikuwa na mtu wa Kaisaria jina lake Kornelio, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu nini? Sadaka nyingi, na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika wapi? Juu, na kuwa ukumbusho mbele za nani? Za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simeoni aitwaye nani? Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kufanya nini? Kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kueleza mambo yote, akawatuma kwenda wapi? Yafa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo somo langu leo mchana huu kwa dakika ambazo nitazitumia linatokea hapa, na nimesema tu, je, watu wema wote wataokolewa? Watu wema, watu wema. Kwanza tu niseme kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, mwandishi wake wengi tunamfahamu ni Luka. Yeye aliyeandika kitabu cha Luka, cha Injili ya Luka. In fact alikuwa ni mataifa, si ndio? Yunani, sio kwamba alikuwa ni Myahudi mzao, lakini alimpokea Yesu.
Bwana asifiwe sana. Alimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na wengi wa waandishi wanasema at least kinge original hakina jina halisi. Wengine wanasema kiitwe kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu, lakini baadaye wakasema tuite kitabu cha Matendo ya nani? Ya Mitume, kwa sababu inaonyesha zile kazi za mitume walizozifanya. Na inakadiriwa kuwa iliandikwa kati ya mwaka wa 62 na 63 AD baada ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kitabu hiki kinatuonyesha zile kazi za mitume walizozifanya wakiwa hapa duniani. Mitume ambao waliamua kuacha mambo yao yote, lakini kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo. Walisahau kila kitu, walikufa wengine kwa njia ya aibu, lakini tu ni kwa sababu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo mojawapo ya kazi hizo za mitume ambazo Luka aliziandika vizuri, basi tutamuona mtu mmoja ambaye mimi mwanzoni nilikuwa nasoma habari zake. Unajua nilikuwa sielewi vizuri, nilikuwa nasoma kwa njia ya kutafutia hitaji langu mimi mwenyewe. Unajua kuna usomaji wa Biblia wa kujitetea, si ndio? Kuna watu wanasoma Biblia si kwa ajili ya kuwabadilisha, lakini kwa ajili ya kudefend kile anachoamini ni sahihi. Na watu hao wako wengi sana. Usisome Biblia ili kudefend kile unachoamini, kulinda kile unachoamini. Soma Biblia ili ikubadilishe, ikufanyie transformation, ikufanyie revival kabisa kabisa, ili uweze kufanana na tabia ya Yesu Kristo, ingawa hautokuwa Yesu. Kwa hivyo akaandika habari za mtu mmoja anaitwa Cornelius. Huyu Cornelius alikuwa anaishi katika mji unaoitwa Kaisaria. Kaisaria ni mji ambao una historia nzuri ya Kikristo na pia Kiislamu, Kiyahudi. Kwa upande pia mwingine, ndio sehemu kubwa ilikuwa kama makao makuu ya Rumi. Hata wakati Yesu anazaliwa, kina Herodi walikuwa maeneo haya na walijenga. Herod the Great alijenga eneo hili, na hata wakati fulani alionekana ni mwenye nguvu kuliko wengine wote. Kwa hiyo ni eneo ambalo ukisoma historia ya kidini na kisiasa za Kirumi za dunia kwa wakati ule wa Rumi, basi huwezi kuikosa kuielezea hii Kaisaria ambayo tunasema ilikuwa katika Mediterranean, pwani ya bahari ya Mediterranean, katika eneo hili la Yuda. Na kwa kweli nilipokuwa naisoma historia hii ni ndefu, hata unaweza ukaona wakati wa Pilato. Pilato naye alikuwa hapa. Pilato wakati ule wa Yesu walienda kumuuliza habari, bwana tufanyeje? Stori za Pilato pia zinatajwa. Aliishi hapa Pilato yule ambaye alitoa amri ya kusulubishwa kwa Yesu. Kwa hiyo kuna historia fulani ambayo huwezi kuizungumza Biblia, hata historia ya Kikristo, ukakosa kuelezea Kaisaria, ukakosa kuelezea eneo hili la Yuda. Na hapa leo tunamkuta huyu askari wa kikosi cha juu kabisa katika hii Kaisaria, ambaye aliteuliwa hapo kutawala kwa mamlaka yote aliyopewa na Rumi. Na huyu alikuwa anaitwa Kornelio, hakuwa Myahudi huyu, nitumie neno, alikuwa ni mataifa. Na kwa kweli cheo alichokuwa nacho leo niseme ni kama IGP, ama hapa Dar es Salaam niseme ni nani, sijui ni nani mkuu wa jeshi la polisi Dar es Salaam. Nyinyi mnamfahamu, ni jina kidogo ni gumu kulitamka.
Zake pamoja na mamlaka aliyokuwa nayo, maana kimsingi hawa askari wa Kirumi, wa kitawala wa Kirumi, walikuwa wamegawanyika katika makundi matatu. Mangapi? Matatu. Yeye alikuwa ni wa cheo cha juu kabisa, lakini kuna makundi askari wa kati ambao wao walikuwa wanalinda raia na wengine walikuwa wanalinda wageni. Lakini nilishangaa sifa zake nilipokuwa nasoma zaidi kwamba huyu mtu alimpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Alimcha Mungu. Haya ni maajabu makubwa kweli. Kumbe unaweza ukakaa hapa ukafikiria kwamba watu hawamchi Mungu. Kuna watu wanamcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikaja na hili swali, na hili hubiri si mara ya kwanza kulihubiri. Nilihubiri pia nikiwa mwanafunzi, nikiwa Kenya, nikiwa Norway, nilihubiri. Siku moja nilisimama nikasema mwaka jana, je, watu wema wote wanaweza kuokolewa? Kwa kweli ni swali gumu sana kulijibu, kawaida huwezi. Maana unaweza ukajiuliza maswali mengi. Kuna watu ambao hapa duniani wanatoa misaada mingi sana kwa non organization ambayo sio za serikali. Nasikia kuna USAID, nasikia kuna UNESCO, si ndio? Zote hizi kuna watu ambao wanachangia volunteer, yani wanachangia. Wengine ni humanistic, hawamwamini Mungu, hawamwamini Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa rais wa Uruguay, nadhani mshaimsikia huyo, lakini nilikuwa nafuatilia baadaye nikasema uje huyu anamwamini Mungu? Hakuwa anamwamini Mungu, lakini anatoa toa toa mpaka wenzake wanamshangaa, hata gari alionao mpaka sasa hivi, hata nyumba unashangaa. Na alikuwa ni nani? Ni retired president. Unashangaa kabisa. Unaweza ukajiuliza maswali mengi. Hawa wote ni watu wema katika jamii. Je, hawa wote watastahili kupata wokovu kwa maana ya kuokolewa? Mungu anaweza kuwa na jibu la mwisho. Na leo sisi pia tunaweza kupata jibu la mwisho kupitia pumzi yake neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wala usihofu juu ya hilo swali. Maana kuna wengine wanasema kama tu nikiwa mtu mwema inanitosha, haina haja ya kumwabudu Mungu. Huyo Mungu ni nani? Ni nani? Mimi ni mtu mwema, nafanya mema yote. Lakini wapendwa, leo tunapewa habari za mtu ambaye kwa hakika alikuwa ni mataifa, lakini alikuwa akimjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akimwabudu Mungu. Ninaposema Mungu namaanisha ni Mungu. Fikiria, alikuwa katika utawala wa Rumi ambao watawala wote unaofahamu kuanzia kina Herod, kina Tiberius, wote kina Nero, watesaji wa kanisa la Mungu. Lakini alikuwepo huyu aliyeteuliwa kusimamia Yudea, aliyeteuliwa kusimamia Dar es Salaam, akimcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye peke yake, not as a single person, no, alikuwa yeye na familia yake na jamaa yake yote na wafanyakazi wake wangapi? Wote. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maajabu sana. Sasa nikajiuliza swali, hivi mimi na jamaa yangu na familia yangu na wote wanaoishi kwenye malango yangu wanamcha Mungu?
Ingawa leo nitamgusia tu huyu. Kwa mfano ukisoma Mathayo sura ya 8, nakumbuka kuna siku nilihubiri nilisoma nikasema sema neno, Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka 13. Kuna huyu alienda kwa Yesu akaambia, unajua kuna mjakazi wangu anaumwa. Yeye alikuwa ni kiongozi, ni askari tena wa cheo cha juu, sio kidogo. Lakini moyoni mwake aliamini maneno ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, wewe Yesu, hauna haja ya kuingia katika nyumba yangu. Wewe sema neno tu. Bwana asifiwe sana. Sema neno tu. Sema neno. Nafikiri mstari wa 8 nilikuwa nimeupenda sana wakati fulani nilisoma. Mathayo sura ya 8 mstari wa 8, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu. Ukisema hilo neno, mimi na uaskari wangu na ukuu wangu wote nitalitii. Na huyu si kwamba alikuwa ni Myahudi, si kwamba alikuwa anaenda, ila alimwamini Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine pia niwaonyeshe, naye ni Julius. Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 43. Kama unaweza kuisoma vizuri Matendo ya Mitume, ambao ndio somo letu litakuwa limejengwa hapo. Huyu Julius naye alikuwa naye ni kiongozi mkubwa, cheo chake kinafanana na Cornelius. Wakati Paulo na wenzake wakiwa wamewekwa kwenye, wanasafiri kupelekwa Italia, kwa bili Italia, ile niseme ni kama meli ama boti waliopanda ilikuwa inayumba yumba itae kufanya nini? Kupinduka. Sasa wale askari wengine wadogo wakasema, wakipinduka tutawatupilia mbali. Lakini ukae ukijua kama kiongozi lazima utawajibika. Kwa nini walifanya nini? Yeye moyoni mwake akamhurumia Paulo. Bwana asifiwe sana. Angalia hii roho wa Mungu. Mstari wa 43. Bali akida akataka kumponya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Akataka kumponya Paulo. Akataka kumponya Paulo, akawazuia wasifanye kama walivyokusudia. Akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi kavu. Huyo alikuwa ni akida. Kuna mwingine nyinyi mnamfahamu, yule pia aliyetumika kumsulubisha Yesu. Marko sura ya 15 mstari wa 39 na pia mstari wa 44, Luka sura ya 23 na mstari wa 47. Unakumbuka kabisa yeye mwenyewe akasema, kwa kweli huyu alikuwa ni mwana wa nani? Mwana. Kumbe Roho wa Mungu anafanya kazi na watu wangapi? Watu wote. Watu wote. Na hii ni mifano ambayo Mungu ameiweka kwa watu wa mataifa ili Wayahudi na wao wapate kuelewa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili na wao wapate kuongoka, kwa sababu inaonyesha walijiamini wakasahau kwamba Mungu bado anao watu wake. Bwana asifiwe sana. Na hao wanataka waweze kuokolewa. Kwa hivyo tukirudi kwenye kisa hiki cha huyu Cornelius, alikuwa na tabia ambazo si kwamba alijifunza siku moja. Inaelekea malezi ya wazazi wake yalikuwa ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa wiki iliyopita nilikuwa na wanafunzi wa sekondari Ruvu. Nikiwa mdogo, unajua kabla sijakuwa sijaipata imani, nilikuwa napita tu Ruvu na iangalia, nikiwa mdogo sana. Hata waliponiita kuhubiri last week, Sabato iliyopita, nilibidi nitoe machozi kwanza ndani ya moyo wangu, alafu nikawahubiria, nikawaambia tu mchana, kila unachokitenda leo ni matokeo ya malezi.
Kiwe kizuri, kiwe ni kibaya, ni matokeo ya nini? Ya malezi. Mimi naamini Cornelius wazazi wake walimlea katika njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika njia ya Bwana walimlea katika njia nzuri, na ndio maana yeye hakuacha kuleta sifa katikati ya utawala wa Rumi, kumuita Mungu katikati ya utawala wa Rumi, kumwabudu Mungu katikati ya utawala wa Rumi. Kwa hivyo akawa na hizi tabia ambazo zimejengwa kwenye kitabu hicho sura ya aya ya pili, ambazo nimezinyambua nyambua hapo, tuziangalie leo, uziandike. Bwana asifiwe sana. Nimesema somo langu linajengwa tu hapo, haliendi kwingine. Akaona mstari wa pili, mtu mtaua. Unajua mtaua ni nani? Mtaua ni mtu ambaye kwanza sio mwongo, mtu mkweli. Bwana asifiwe. Mtu anayempenda Mungu, mtaua. Yaani yeye unamuona tu, wala hajisemi, yaani unamuona tu. Hata ukimwangalia hapo unamuona tu. Bwana asifiwe sana. Unamuona mtaua, chaji Mungu, penda Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia anasema mchaji Mungu. Chanzo cha hekima ni nini wapendwa? Chanzo cha hekima ni nini? Ni kumcha Mungu. Kwa hiyo huyu mtawala alikuwa anajua ili niwe na hekima ya kutatua mambo yote haya pamoja na maaskari haya yote, masoja yote ninayoyasimamia na kila kitu, lazima niwe na mcha Mungu, lazima nimwabudu Mungu, lazima nimtukuze Mungu. Haleluya! Asubuhi niimbe sifa zake kama mimea na ndege asubuhi wanamsifu Mungu. Kwa nini mimi nisifanye hivyo? Akatambua hilo. Alafu anasema yeye na nyumba yake ngapi? Yote. Huyu alikuwa ni mwinjilisti. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni mwinjilisti kweli kweli. Yeye na nyumba yake ngapi? Yote. Yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka ngapi? Sadaka nyingi. Yaani kwa kusaidia hauhitaji kumfanyia promotion. Nilikuwa nauliza mtu mmoja pia, nafikiri ukiwa unafanyiwa promotion hata kwa kutoa zaka bado hujaelewa ni nani unayemwabudu. Ikiwa unafanyiwa promotion hata kutoa sadaka bado hujamuelewa nani unayemwabudu. Yaani ikiwa unafanyiwa promotion kwa matoleo yoyote yanayohusiana na Mungu, mimi nikwambie vizuri, bado hujapata uzoefu na huyu Mungu wa mbinguni. Kwa sababu huyu anasema alitoa. Bwana asifiwe sana. Imagine, hakuwa mtu aliyekuwa anamhubiria nyumbani kwake. Hakukuwepo. Kulikuwa na mtu pale? Hakuonekani kama kulikuwa na mhubiri kwa ile nyumba. Yeye na Mungu wa mbinguni. Kwa maana nyingine, Roho wa Mungu peke yake alikuwa anamsukuma. Kwa hivyo tunajifunza kwamba ni muhimu tukawa na uzoefu na Mungu sisi wenyewe binafsi. Bwana asifiwe sana. Mimi nina mashaka sana na watu ambao yani lazima ufanyiwe promotion kuja kanisani, ufanyiwe promotion kwenye maombi, ufanyiwe promotion kwenye kutoa zaka na sadaka, yaani mpaka utembelee ufanyiwe kila kitu. Hapana, nina mashaka na Ukristo wako. Hata mimi kuwa na mashaka na Ukristo wangu, kwa sababu kama una experience na huyu Mungu mtakatifu wa Israeli, then wewe hauhitaji hizo promotion zote. Hauhitaji promotion kuambiwa njoo katika maombi ya siku ya Jumatano ama njoo katika maombi ya week of prayer. Hapana, unakuja tu, hata aje mhubiri maarufu ama aje mtoto mdogo, wewe unakuja kumwabudu Mungu. Because mimi siji kanisani eti Najua huyo nani anahubiri leo? Ama nini? Hapana. Ninakuja kumwabudu Mungu mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo mimi katika wiki za maombi, katika sabato zangu zote, ninapata furaha na amani kwa sababu nakuja kumwabudu Mungu. Na sichoki. Sichoki. Kwa hiyo hapa anasema naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu, Mungu wote daima. Mimi najua watu wa Kiingereza ndio wale wanaosoma Kiingereza wanafaidi zaidi. Yaani anamuomba Mungu daima. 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 Hebu mwambie jirani yako daima. Kwa maana nyingine, kusoma neno la Mungu huyu mtu ni tabia yake. Kusoma lesoni ni tabia yake. Kuomba ni tabia yake. Kwenda kanisani kwenye wiki za maombi ni tabia yake. Kutoa zaka na sadaka, yeye anajua tu mapato yakishakuja hayo najua ni ya Bwana. Mazao ni kilima, anajua ya Bwana ni yapi. Haleluya. Jamani, mnanielewa vizuri? Yaani anajua, yani hahitaji promotion. Huu ndio Ukristo ambao mimi nataka kuona hapa kijiji. Bwana asifiwe sana. Huu ndio Ukristo nataka niuone ulimwengu mzima, Ukristo wa hiari, sio Ukristo wa msisimuko. Ukristo wa hiari. Huu Ukristo wa hiari kabisa. Kwa hivyo huyu ndugu yetu malaika wakati wa maombi saa 9. Najua ratiba yake ilikuwa ni ya maombi saa 9. Alikuwa anafuata ile ya Wayahudi, si mnafahamu? Wayahudi saa 9 ndio mara nyingi walikuwa wanaenda wanaabudu. Hata ukisoma Matendo ya Mtume sura ya 3 hiyo unapata hiyo habari vizuri. Wakati anaomba, ya Kiswahili inasema malaika, si ndio? Ya Kiingereza inasema amani, si ndio? Kwa hiyo huyu maana nyingine alikuwa Yesu mwenyewe. Na malaika inatafsiri malaika malaika, lakini pia mtu. Alitumwa mjumbe akaambiwa, Cornelius, maombi yako yamefanya nini? Sadaka zako zimefanya nini? Yaani kila ulichokuwa unakitenda kwenye Matendo sura ya 2 kimekubaliwa mbele za nani? Za Mungu. Huyu alikuwa ni Mkristo halisi. Mcha Mungu halisi. Ila akaambiwa, ninaomba wewe unafanya haya yote sahihi. Haya yote ni matendo. Kuna jambo moja umepungukiwa. Yaani haya yote ni matendo. Unajua kimsingi huyu ndugu yangu Cornelius kwenye Waefeso 2 mstari ule wa 8 na wa 9 na wa 10, Mungu anasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya nani? Ya imani. Na anasema mtu yote asijisifu kwa njia ya nini? Ya matendo. Kwa sababu matendo tumeumbwa nayo. Tumeumbwa nini? Yaani matendo mema tumeumbwa nayo. Kila mwanadamu ameumbwa na tabia ya kutenda matendo mema. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata katika jamii watu wanatenda matendo mema, awe Muislamu, awe Mkristo, awe nani. Lakini akamwambia, sikiliza, kuna kitu nataka ukifanye Cornelius ili upate wokovu kamili. Kwa hiyo akaambiwa tuma wajumbe. Wajumbe hawa wakatumwa, chukuliwa watu wawili na askari. Wangapi wakawa? Wakaenda Yafa. Yafa alipokuwa anaishi Peter. Peter kabla hawa watu hawajafika aliota ndoto. Ile ndoto hakuielewa. Peter hakuelewa ile ndoto. Baadaye akaona watu wa mataifa ni najisi. Mungu akamwambia kile kilichoumbwa na mimi usikiite najisi. Haleluya. Usikiite najisi.
Najaribu kusummarize maana nikisoma yote nitamaliza muda mwingi. Kwa hiyo akamwambia, nataka uende Kaisaria, uende Yuda, ukazungumze na Cornelius, umwelekeze yale anayopaswa kuyafanya. Wale wajumbe wakaenda wakamweleza, wakachukuzana, wakaenda mpaka Kaisaria. Unajua alipofika kule, Cornelius alimpigia magoti Peter. Peter akamwambia, hapana, usifanye hivyo. Mimi mwenyewe pia kwa kweli sistahili kupigiwa magoti. Na mwisho kwa kifupi, soma mstari wa 34. Mstari wa 34 nitausoma na nyinyi. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana nini? Upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na nani? Na yeye. Lakini swali likaja moja. Kauliza, mlibatizwa kwa ubatizo wa nani? Kasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Baadaye ukimaliza sura zote, ilibidi wabatizwe upya pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, wampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wapendwa, mchana wa leo nataka niwaambie watu wote, kama tutakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunastahili wokovu. Kwa sababu huyu Mungu anataka tuweze kumtambua Yesu. Bwana asifiwe sana. Anataka tuweze kumwelewa Yesu, maana tukiwa na Yesu mambo yote haya tutayafanya kwa uhakika, si kwa kubahatisha tena. Tutayafanya si kwa kutumainia nguvu zetu tena, na maisha yetu yatabadilika milele, na maisha yetu pamoja na majirani zetu yatabadilika milele. Mambo yote Biblia inasema yatakuwa mapya, hayatakuwa kama ya zamani. Kazi yetu ni moja. Naweza kujifunza leo kutoka kwa Cornelius. Maisha yake yalikuwa ni mazuri sana, lakini haya naona yalikuwa ni ya mwili zaidi. Mungu anamwambia nataka uwe na Yesu. Wapendwa, tunamhitaji Yesu. Sio kitu rahisi. Wako Waislamu wazuri sana wanamhitaji Yesu. Bwana asifiwe sana. Wako Wakatoliki wazuri sana wanamhitaji nani? Yesu Kristo. Wako watu wa namna nzuri sana tunaona katika jamii bado wanamhitaji Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu ukishakuwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninataka nikueleze leo, wewe utakuwa mcha Mungu kweli kweli. Wewe utakuwa mtoaji kweli kweli. Wewe utakuwa ukimwabudu Mungu kwa roho ya hiari kweli kweli. Wewe hautochoka kumwabudu Mungu, hautokata tamaa, hautohitaji promotion zozote unazozitambua wewe. Hata leo tunapoambiwa tunahitaji tutoe kwa ajili ya makambi, utatoa kwa moyo wa hiari. Bwana asifiwe sana. Ndio maana huyu Yesu mimi nampenda sana. Unajua jamii yote ya Cornelius ilibatizwa, wakabatizwa, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama wasingepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wasingekuwa na Yesu, Ni rahisi sana wangerudi nyuma. Ni rahisi sana, pamoja na uzuri waliokuwa wanausema. Ndio maana Paulo akaandika kwa Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16, anasema kubalini kuongozwa na Roho. Naomba tusome kwa pamoja Wagalatia sura ya 5. Leo najaribu kufundisha, sitaji kuhubiri sana. Wagalatia sura ya 5 na mstari ule wa 16. Basi nasema hivi, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Kwa nini? Mstari wa 17, kwa sababu mwili utamani ukishindana na nini? Na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnaofanya nini? Mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana asifiwe sana. Mkiongozwa na Roho hamwezi kujihesabia haki kwa njia ya matendo. Kwa maana nyingine, mtakuwa na imani inayofanya kazi. Na kwa hivyo Roho wa Mungu atakapojaa ndani yenu, utaona aya 22 jinsi ambavyo matunda ya Roho Mtakatifu yatajaa katika maisha yako, jinsi ambavyo Roho wa Mungu atajaa katika maisha yako. Aya 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Hakuna sheria. Wapendwa, mchana huu wa leo nimewapa mifano mizuri sana ya mtu ambaye kimsingi kawaida unaweza kumuona alikuwa kama hamuelewi Mungu, si ni kweli? Lakini alikuwa anamuelewa Mungu, alikuwa anamfahamu Mungu vizuri, ila alipungukiwa na jambo moja, na Roho wa Mungu mwenyewe alitumwa akaambia, hapana, nenda kamwite mjumbe akueleze yanayopaswa kufanya. Bwana asifiwe sana. Leo hata wewe unaweza ukawa unafanya vitu kwa kutimiza wajibu, unasoma Biblia kwa kutimiza wajibu, unakuja kanisani kwa kutimiza wajibu, yaani unatimiza tu wajibu, ama unaona ni kama social gathering, si ndio? Lakini hakuna mabadiliko yoyote ya kiroho, hakuna. Mungu anasema, sikiliza, nataka uongozwe na mimi. Bwana asifiwe sana. Nataka mimi nikae ndani ya moyo wako, nikudrive wewe, nikuongoze wewe. Yaani itakuwa ni rahisi hata mimi mwenyewe kuomba asubuhi, mchana, jioni. Maombi yatakuwa ni tabia yako, kusoma neno la Mungu itakuwa ni tabia yako, kutoa matoleo, zaka na sadaka ni tabia yako. Bwana asifiwe sana. Hauhitaji promotion, hauhitaji chochote, kwa sababu unajua haya ndiyo ambayo nipaswayo kuyatenda, maana mimi haya yote nafanya kwa sababu ya matokeo ya kuwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hivyo marafiki zangu, mimi binafsi niseme, sio Mungu, si chochote, ili uweze kuupata wokovu kamili, mpokee Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ili uweze kutenda mambo vizuri, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na mlango huu uko wazi kwa watu wote, watu wote. Hata wewe unaojiona ni mwema kule duniani kokote, wewe hapo rafiki yangu, Mungu anasema hiyo haitoshi peke yake, kuwa na mimi. Bwana asifiwe sana. Maana wako wanasiasa wazuri wanatenda matendo mema kutoa kila kitu, lakini fuatilia maisha yao, utajiuliza kumbe ni wewe unayetuchangia vizuri hivi, lakini maisha yako ni tofauti kabisa. Mungu anasema kubali kuongozwa na mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukiongozwa na mimi hutofanya kwa faida yako mwenyewe, na in fact utafanya vile Yesu alisema, alitoa for nothing. Huyo ndio Yesu Kristo ambaye mimi binafsi ninamwamini, mimi ambaye najua kabisa anaweza kuokoa watu wema wote endapo tu watakubali kuongozwa na yeye na kuikubali hii haki yake ambayo alitoa bure miaka 2000 iliyopita, Akatoa yote kwa ajili yetu sisi. Kwa nini sisi tusiitoe mioyo yetu kuiweka kwake? Na Bwana atatubariki sana. Ndio maana huu wimbo unasema yote namtolea, yote kwa Yesu. Namba 122. Yote namtolea Yesu. Tuimbe kwa pamoja wapendwa. Na ukiona kwamba kwa kweli unahitaji Yesu afanye asawazishe njia zako vizuri, kwa moyo wa hiari kabisa, wewe njoo tuombe kwa pamoja, tuimbe wimbo vizuri. Anasema, naomba mmoja aje anisaidie. Mama, leo uje utusaidie kidogo kuimba mama yangu. Yote namtolea Yesu, mama baba yangu. Yote namtolea Yesu. Yote kwa Yesu. Imba utafakari huu wimbo. Kwa kweli kuna nyimbo nyingi nazipenda, huu ni mmoja wapo. Imba ukitafakari kile Yesu alichofanya katika maisha yetu.
Yote namtolea. Tatu. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake.
Katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Bwana, nakushukuru sana katika mchana wa leo. Ninakuomba na ninakusihi Bwana, Roho wako Mtakatifu aendelee kutufunza yale ambayo tunapaswa kuweza kuyafanya siku zote za maisha yetu katika utukufu wa jina lako, kama ambavyo uliomuongoza Cornelius, ninakusihi utuongoze nasi kwa uweza wa Roho wako Bwana. Lolote ambalo lipo kinyume na mapenzi yako dhidi yetu Bwana, ukaweze kulikemea katika utukufu wa jina lako. Na kwa hivyo Bwana, naomba ubariki familia zetu, ubariki na kazi zetu, ubariki na shughuli mbalimbali zikalete utukufu katika jina lako Bwana. Ninakusihi na ninakuomba ee Mwenyezi Mungu, ulibarikie na kanisa hili la Miande likaweze kufanikiwa katika uongozi wa Roho Mtakatifu na jina lako litukuzwe. Na utuandae sote kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.